Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Naam, habari yako mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Siku nyingine nzuri tumekutana tena hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Kazi yetu ni habari, kuhakikisha kwamba unakuwa unazipata zote kubwa za kimichezo ambazo zinakuwa zimetokea Tanzania. Na hii leo ninayo ripoti kutoka ndani ya Simba Sports Club kupitia kwa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally, ambaye binafsi amekuja kuandika ujumbe mzito mara baada ya kuwa Simba Sports Club imejulikana rasmi kwamba msimu ujao wanakwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na wala sio michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Ahmed Ally ameshusha ujumbe mzito kweli kweli kwenda kwa wana Simba na wadau wa soka. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ahmed Ally ameshusha ujumbe, na kabla sijakusomea nikukumbushe kubonyeza neno subscribe mtazamaji, kwako litasomeka subscribed, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo saa 24 siku 7 za wiki. Ahmed Ally ameandika kwamba haipendezi kujivunia mifano mibaya, lakini tunaitumia mifano hiyo kujikumbusha wapi tulipotoka. Mwaka 1989 Simba Sports tulinusurika kushuka daraja. Kihistoria, huo ndio msimu mbaya zaidi katika maisha yetu. Binafsi nilikuwa na miaka miwili, lakini nilisikia uchungu kuona chama langu limepigania kushuka daraja, na mbaya zaidi, nyuma mwiko alikuwa bingwa. Maumivu makali iliyoje. Msimu uliofuata, yani mwaka 1990, Simba tukachukua ubingwa wa Tanzania. Tazama hadithi hii ya kufurahisha, kunusurika kushuka daraja hadi kuchukua ubingwa ndani ya kipindi kifupi. Rekodi hii duniani anayo mnyama pekee. Nini kilifanyika? Nini ambacho kilikuwa kimefanyika? Kwanza, wana Simba walikaa kwa utulivu, wakaainisha mapungufu yao, wakaboresha madhaifu yao na wakaungana kwa misingi ya nguvu moja. Hatimaye tukarejea katika ufalme wetu wa haraka. Mfano huu unatukumbusha kizazi chetu kwa sisi ajabu timu kuporomoka, na mfano huu unawakumbusha vijana wa leo kuwa tumeshapitia mapito magumu zaidi, lakini tulisimama imara. Hatuna sababu ya kumtafuta mchawi. Utulivu na subira ndiyo jambo la msingi zaidi kujikwamua kwenye mkwamo huu. Tuangalie namna gani tunavyoweza kuboresha timu yetu na hatimaye turejee kwenye utawala wetu. Kitu ambacho nilikuwa sikijui hapa ni kwamba mwaka 1989 Ahmed Ally alikuwa na miaka miwili. Na akiwa na miaka miwili aliumia sana kuona Simba ikinusurika kushuka daraja. Ahmed Ally bana, hapa ameupiga mwingi sana. Miaka miwili alafu alikuwa anajua mambo ya Simba. Hii ni noma sana. Yote kwa yote ni kwamba kwa hivi sasa Simba Sports wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu unaokuja. Kwa hivi sasa timu pekee ambazo zitaweza kushiriki michuano ya klabu bingwa Tanzania ni Young Africans pamoja na Azam, huko kombe la shirikisho akienda Simba Sports pamoja na Coastal Union kutokea pale Tanga. Soka la Tanzania linakuwa, soka la Tanzania linabadilika sana. Ilikuwa sio jambo la kawaida kuona Simba akienda kushiriki kombe la shirikisho, lakini kutokana na ukuaji wa soka la Tanzania tunaona mambo haya yanatokea. Wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na kile ambacho amekiandika Ahmed Ally? Niambie kwenye neno la kutolea maoni hapa na ujumbe wako nitausoma.